Habari za wakati huu, katika hii video naenda kuelekeza namna ya kuconnect bot lako kupitia revonbot.com. So kitu cha kwanza ni video iliyopita nielekeza namna ya kufanya installation na kufanya registration. So hapa nitaenda tu direct kwenye application. Application ndo kama hivi mnavyoiona inaonekana kama hivi ukiwa nayo kwenye simu hii hapa. So nitaifungua, itakwambia allow notifications, nita allow. So hatua yetu ya kwanza leo hatuna coin kabisa, coin ni sifuri. So tunachotakiwa kufanya ni kudeposit. Unaona coin balance hapa kama hivyo zinasoma sifuri. So nitakuja hapa kwenye dashboard, alafu nitachagua buy coins. Okay, nishachagua buy coins hapo. Kwa mimi hapa nitachukua coins 30 za 1500. So hapo nitaweka namba ya simu. Tutaweka namba ya simu hapo. Hakikisha namba ya simu umeandika vizuri, then nitachagua pay now. So malipo yatafanyika automatic. So hapo nitaonesha kwenye simu ambayo nitaletewa notification. Okay, ukiangalia kwenye hiyo simu hapo wameniandikia niingize pin. So mimi hapo tu nita confirm. Okay, nita place moja, confirm. So malipo yetu yote ni automatic. Okay, kama hivyo nitarudi huku kwenye RevonTech bot. Nikija huku tu nita refresh hapo, baada ya muda mfupi zitakuwa zishaingia. Umeona kama hivyo coin 30 zishaingia. So baada ya coin zangu 30 kuingia, naweza nikaja hapa kwenye transactions. Naona my transaction hapa nimelipia 1500 kwa namba hiyo hapo completed. So ni ndani ya muda mfupi malipo yetu yote ni automatic. Okay, tunarudi kwenye dashboard. So kwenye dashboard hakikisha tayari umeandaa namba yako ambayo utaenda kuifanyia deployment. Unaona? So mimi namba yangu nishaiandaa. So kitu cha kwanza nitakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa connect device. Hapa juu nitachagua hii pairing code, maana nina simu moja. So nitaweka hapo namba yangu. So hii namba hakikisha hauachi. Cha kwanza hii jumlisha unaifuta, cha pili hapa una delete hivyo, hauachi. Kwa kifupi hutaki kuacha nafasi yote ile kama hivyo. So namba yako inatakiwa iwe hivi clear. Ngoja nirudie. Cha kwanza utakuja hii simu ambayo imeandikwa, tukitokea hapo kwenye dashboard hivi, utakuja mistari mitatu, utachagua connect device, alafu utachagua pairing code, kisha utaandika namba yako hapo bila kuanza na plus, utaandika tu 255, utaiandika namba yako. Alafu kinachofuatia ni uta generate pairing code. Utasubiria hapo. Okay, uta generate code kama hivyo, utakopi. Ukisha copy utakuja WhatsApp sasa kwenye hiyo account yako ambao unataka bot lako ulifanya uliconnect. Nitakuja huko hapo WhatsApp, nitakuja huko kwenye hivi vidoti vitatu huko upande wa kulia, kisha nitabonyeza link device. Link device nitakuja nitachagua link device hapa chini. Sasa hapo nitatumia pin. Okay. Hapo then hapo ndo nitajaza ile kodi yangu. Okay, WhatsApp watakuambia hivyo, utachagua link device hapa chini. So baada ya hapo bot lako linakuwa active kama hivyo. So ukija hapo WhatsApp kwenye hapa hivyo, unaona hapa utaletewa hii message kuwa your number is successfully connected revonbot.com.
Utakwambia hapa buy coins deploy. So ukiletewa hii message maana yake bot lako linakuwa bado halijawa deployed, unaona. So hatua inayobakia ni wewe sasa kwenda kulifanyaje, kulideploy, kumalizia hatua, na ni process ndogo sana. So utarudi kwenye application kama kawaida, utarudi hapa dashboard. So kwenye dashboard hapa unaona coins zako bado ni 30, maana yake hapa bot hujafanyaje, bado bot hujalideploy. So nitakuja hapa kwenye vidoti vitatu, kisha nitakuja hapa deployment. Unaona hapo umeambiwa device connected successful. So nitakuja kwenye deployment, simple sana. Unaona hapo imeshasoma kwa ime connect, lakini nini, awaiting deployment, maana yake bado huja deploy. So hapo tu inayofuatia unakuja hapa deploy bot. Unaona maana yake kwa siku moja utakuwa unatumia 3 coin au coin tatu. Kwa siku tatu utatumia coin 6, kwa siku saba utatumia coin ngapi? 12. So ndani ya wiki unakuwa unatumia coin 12. So kwangu mimi hapa na coin zangu 30, nitachukua hii ya coin ngapi? 12. Alafu nitabonyeza deploy now. Baada ya kubonyeza hivyo itaniambia bot deployed successful. Na hapa juu unaona coin zangu zimefanya zimepungua. Sasa tutakuja kucheck ni kweli bot letu lipo connected. Kama hii ndio ilikuwa message yetu ya kwanza. Hapa chini tunakuta kuna message ya pili ambayo imeandikwa deployment completed. Your bot is now active, coins detected 12. Runtime 24 hours per day, deployment ni ndani ya siku 7. Hapo wakakuandikia tarehe kuwa ni inaanza tarehe 12 Mei inakuja kuisha tarehe 19 Mei. Unaona vitu ni systematic. Okay. So hapo wakakuelekeza step ku open any chat and send, hiyo hapo utabonyeza help to check the bot status, utabonyeza ping. So hadi hapo unakuwa umemaliza. So tutatest vipi kwa sasa? Prefix ni ile alama ambayo unatumia kwenye boti husika ili kufanyaje, ili kuicommand, maana hizi bot huwa tunazifanyia command. So prefix kwa saizi wamekupa hii alama ya mshangao, maana yake ukitaka kucommand chochote lazima utumie alama ya mshangao, uanze na hii alama ya mshangao. So mfano mimi hapo nikibonyeza menu kama hivyo, tuna test inafanya kazi. Okay, na tumeletea hii option ya ni kwa sababu ni for the first time. So tutasubiri iload ili tuletee sasa menu yake. Naona bado inatuletea hivi. So still tukiachana hivi, ambayo hapa hii ni common problem ambayo huwa tunaletewa na WhatsApp. Maana yake hadi hapa ili bot letu maana yake linakuwa ni active na sio muda litakuwa hizi messages zitakuja ku display. So kinachofuatia hapa nitawaelekeza namna ya ku change prefix. Badala ya wewe kutumia alama ya mshangao, labda wewe unataka utumie jumlisha, labda unataka utumie alama nyingine yoyote, ni simple sana. So tutarudi kwenye application huko, tutakuja sehemu ya configurations hii hapa. So ukishafika sehemu ya configuration, unaona hapa tuna bot letu moja ambalo tumesha reconnect, tutachagua hapo. So tukishachagua hapo, hapa ndo settings ambapo utakuwa unafanya settings zako zote. So command prefix ndio ile ambayo nilikwambia, ile ndio ambayo tunatumia kufanyaje, kufanya command. So nikija hapa mimi nataka niwe natumia nukta, so nitachagua nini? Nitachagua nukta hapa. Okay, mimi nataka nitumie nukta, nitaweka nukta. Haya, option ya pili ni iwe inaonyesha always online. Always online maana yake hata kama ukiwa offline mtu akikucheka na kuona pale umeandikiwa online, maana yake anakuwa anajua wewe ni online masaa 24. Mimi nitaweka on. Auto like status maana yake inakuwa ina like kila status. Auto view status ina view kila status automatically. Anti delete inatuma deleted message inbox. Anti call inazuia calls zote ambazo huzihitaji. Always typing hii inakuwa inamuonyesha mtu akikucheka anaona pale typing, recording hivyo hivyo na hizi nyingine. Kuna hii auto reply message, unaweza ukiweka on, maana yake utakuwa inamfikia hii message kuwa sasa kwa sasa hivi hayupo, ingawa hapo unaweza ukaedit. Mfano mimi nitatumia hii hello I'm currently away, this is automated Response from RevonBot. So wewe mwenyewe unaweza ukaedit utumie ipi. Okay, baada ya hapo usisahau kusave. Mimi si nimebadilisha hapo, so nitakuja hapa chini nita save configuration, to confirm. Okay, hapo unakuwa umemaliza. So hadi hapo unakuwa umesha clear. So turudi kwenye dashboard, tutakuja hapa tunaona active bot ni moja, coins zetu zimebaki 18. So hii website tukiachana na wewe kuwa unajideploy, wewe kuwa unafanya deployment zako za bot, unaweza ukajifanyia kama fursa au nafasi ya kujipatia pesa. So katika video hii nitaishia hapa, the next time nitakuja kuelekeza ni namna gani unaweza ukaitumia hii application kama nafasi ya kujipatia kipato. Tukutane katika video ijayo.